Panahitajika msaada, tena msaada wa kutosha kabisa. Huu uwanja kama mnavyoona watazamaji wangu ni uwanja mkubwa, lakini pia uwanja huu wa msikiti uko ndani umekosewa kidogo. Kameramani wangu atakuingiza huko ndani, atakushuhudia jinsi ya msikiti jinsi ulivyo. Kibla kimekosewa, kwa maana kwamba inawezekana msikiti unatakiwa kuvunja, tujenge upya tena,
Naam.
kwa maana ya kwamba ujengwe upya, tuanze moja, kwa maana ya kwamba msikiti ujengwe kwa ghorofa, aidha kwa namna nyingine. Lakini mimi nipendekeza kwa yule ambaye ananisikia, basi msikiti ujengwe kwa ghorofa, kwa sababu ni eneo kubwa na lina wakazi wengi.
Na square mita 886.
Imamu ananiambia na ananikumbusha kwamba ina square mita 886, maana yake ni eneo kubwa lina uwezo wa kujenga ghorofa na sehemu ya parking na kujenga fremu kwa ajili ya huduma ya msikiti, lakini pia kujenga nyumba ya mwalimu na nyumba ya madrasa na imamu.
Na imamu.
Inaweza ikawa hii sehemu inatosha kabisa kujenga mazingira hayo. Tunawaomba wote ambao mnaweza kutufuatilia, lakini pia kwa kutoa msaada. Tunajua watu wengi sana mnatufuatilia watu wa Sadat, na watu mna hela, tunajua mna hela sana sana sana, basi zitoeni kwa ajili ya Allah, jenge msikiti wa Allah. Sisi tunawapelekea ujumbe, hatuna wengine. Naitwa Yusuf Kankole, bye bye, wakati mwingine, asante.